Na Mary Karen Chesang aliyekuwa naibu afisa mkuu mtendaji wa chama cha Jubilee ameapa hatajihusisha na siasa iwapo atateuliwa kuwa kamishna wa tume huru ya uchaguzi. Chesang ambaye hapo awali aliwahi kuwa mwanachama katika jopo la uteuzi wa IEBC leo aliulizwa kuhusu uwezo wake wa kuwa mwadilifu na mwaminifu licha ya uhusiano wake wa kisiasa na kufanya uchaguzi wa kuaminika. Mtazamaji, Giverson Maina anatuarifu kuhusu usaili unaoendelea wa kumtafuta makamishna wapya wa IEBC.
Mary Karen Chesang, wakili na mwanachama wa jopo la uteuzi wa makamishna wa IEBC mwaka 2017 ambalo lilimsajili aliyekuwa mwenyekiti wa tume hiyo marehemu Wafula Chebukati, alikuwa kwanza kufika mbele ya jopo la uteuzi linaloongozwa na Nelson Makanda. Chesang alikuwa na wakati mgumu kueleza jinsi angedumisha uhuru na kutopendelea wakati wa kusuluhisha mizozo inayohusisha wanachama wa chama cha Jubilee au washirika wake kutokana na uhusiano wake wa awali na chama hicho.
For record, I'm not a member of Jubilee Party.
No, but you have been a staff of Jubilee Party.
I have been a, yes, that I'm saying for record.
Yes, yeah.
I have not been a member. I'm not a member of Jubilee Party of Kenya. I was. Each and every person, almost everyone, at one point or another, you've been a member of a political party. So my interests, I'll just serve them as a member of the commissioner, discharge my duties independently.
Aliyekuwa mfanyikazi wa shirika la misaada la USAID Mary Mburu alikuwa pili kusailiwa leo. Alitakiwa kueleza jinsi angekabiliana na shinikizo au shurutisho za wanasiasa au watu mashuhuri za kukiuka sheria kwa niaba yao iwapo angeteuliwa.
You stay true to your ethics, the ethical consideration you put in coming to IEBC. That ethical consideration should be the guidelines, should be the baseline which you build all your other actions. Number two, you've got to consult with your peers. You are not in the commission alone. Why should we take this position, and what is the impact on the Republic of Kenya?
Watatu alikuwa Melissa Ng'ania ambaye ni mwanachama wa bodi ya hazina Hustler na wakili ambaye alipata umaarufu baada ya kumwakilisha rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika kesi ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2017 katika mahakama ya upeo na katika rufaa ya William Ruto baada ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2022. Uhusiano wake na wawili hao uliangaziwa.
I've never had any personal relationship with him. I don't even know whether he remembers that I was part of that team. You know, when you finish your client's case, they'll walk and go. So for me, at a personal level, there's no nexus that would make me conflicted.
Naye Mohamed Abdullahi ambaye ni mwanafunzi wa shahada ya uzamili katika masuala ya fedha katika chuo kikuu cha Massachusetts nchini Marekani alitakiwa kueleza jinsi atakavyotatua masuala ya ununuzi katika tume ya IEBC iwapo atateuliwa.
From what I have been working, single sourcing is the worst thing you can ever do, because single sourcing can give people leeway to do what they want.
Wengine waliofika mbele ya jopo hilo ni Mohamed Dagane na Mohamed Mahat. Giverson Maina, Darubini.